Lebo ya muziki ya Chief Goodlive imevunja mkataba rasmi na msanii wake Pipi Jojo. Hii ni moja kati ya taarifa ambazo baada ya kuamka tu asubuhi, I was late, siku ya leo asubuhi nimeamka nikakuta hiyo taarifa, ilikuwa ni kama ina masaa 4 hivi. Pipi Jojo ni msanii na Chief Goodlive alisimama kama mkurugenzi wa lebo, lakini pia alisimama kama meneja wa msanii Pipi Jojo. Wanasema wamevunja mkataba. Lini waliweka mkataba? Lini walifanya makubaliano ya mkataba? Kuna siku nilishakaa hapa nikazungumza na kuhusu huyo, ilikuwa ni kama special case yake Pipi Jojo, nikasema kwamba muziki si talent peke yake na muziki si pesa peke yake, muziki pia ni strategies. Mikakati ya kimuziki ndicho kitu ambacho kinaweza ikampatia nafasi msanii nafasi ya kukua, nafasi ya kujulikana pengine internal na pia kimataifa, international akajulikana. Lakini kama kumekosekana na strategies nzuri za kimuziki, mikakati, mipango mizuri, usimamizi mzuri wa msanii na usimamizi mzuri wa muziki wake na kazi zake zote ambazo anazirelease, hakuna mahali ambapo atafika huyo msanii. Pipi Jojo amevunja mkataba na Chief Goodlive, lakini sasa wanasema kwamba mkataba huo, mkataba sisi hatukuona ambao wametengeneza mkataba wa Pipi Jojo na Chief Goodlive. Mkataba ulikuwa na makubaliano gani? Ulikuwa ni mkataba ambao umesainiwa lini? Ni mwaka gani ambao I mean, ni kiasi gani pengine cha fedha walikubaliana, mapato, matumizi ya msanii, ya pengine ratiba za show, ratiba za kuachia kazi. Huu mkataba haukuonekana, lakini leo anakuja kutuambia kwamba amevunja mkataba, mkataba ambao hata sisi hatukuona, kwa sababu tunaona wasanii ambao